Safi kabisa mtazamaji, mke wa aliyekuwa waziri marehemu George Magoha ameweza kuibua maswali na wasiwasi mahakamani baada ya kuweza kufichuliwa kuhusiana na mamilioni ya pesa yaliyoweza kutoweka baada ya kifo chake George Magoha. Je, ni mamilioni gani haya ya pesa na yameweza kupotelea wapi? Kaa chini niweze kukujuza taarifa nzima, lakini kabla tuweze kuanza taarifa hizi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kwenye video hii kisha usubscribe, itakuwa umenisaidia kwa sana. Gazeti la The Standard siku ya leo linaripoti kupotea kwa mamilioni ambayo inaaminika kunukuliwa na marehemu katibu wa baraza la mawaziri wa elimu George Magoha aliyefariki miezi michache iliyopita baada ya kuugua muda mfupi. Katika nyaraka za mahakama ambazo ziliwasilishwa mbele ya hakimu mfawidhi, mke wake Magoha alisema kuwa kama familia walikuwa na uwezo wa kuhesabu takriban shilingi milioni 150 za Kenya kutoka shilingi milioni 250 za Kenya ambazo zilinukuliwa kwa mara ya kwanza na katibu wa baraza la mawaziri wakati wa kutangaza utajiri wake kuchunguzwa. Familia hiyo sasa inahoji mamlaka husika iwapo zina mchango katika kutoweka kwa zaidi ya shilingi milioni 100 za Kenya ambazo bado hazijafahamika wala kujulikana zilipoweza kutokomea. Haya yanajiri kufuatia mzozo unaozuka kati ya familia ya marehemu CS ambayo sasa inakabiliana na kesi mahakamani kuhusu mali ya marehemu. Marehemu CS Magoha aliolewa na chongo wa Nigeria, yani wake wa Nigeria wawili. Hao walibarikiwa mtoto mmoja wa kiume, na sasa hivi mahakamani kesi inaendelea huku mamilioni ya pesa yameweza kutoweka kulingana na mke wake Magoha, na haijulikani mahali takriban shilingi milioni 1 zilipoweza kutokomea. Mtazamaji, tukiendelea kukufafanulia taarifa hizi, kumbuka kulike video hii na kusubscribe. Tutazidi kukujuza iwapo tutapata taarifa zaidi kuhusiana na suala hili zito.